Karibu sana katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Wanakoma kumwanya Mbeya City wakiwakaribisha vinara wa ligi kuu ya VPL Yanga Sports Club, Young Africans. Mbeya City wenyeji wakianza na washambuliaji wawili mbele, Hamis Thabit pamoja na Jean Didier, lakini safu yao ya ulinzi ikihudumiwa na David Mwasa pamoja na Babilas Chitembe, wakati wananchi wakianza kwa mara ya kwanza na Fiston Abdul Razak, mchezo wake wa kwanza katika VPL akivaa jezi ya wananchi Yanga. Waamuzi wa mchezo leo Ludovic Charles kutoka Mwanza, Arnold Bugado kutoka Tanga, wakiwa wanamsaidia na pamoja wakitafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Kikipulizwa ina maana kwamba safari inaanza, na hii ni safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mbeya City wana Zambarau dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Sokoine.
Naweza kusema lenye ushindani wa aina yake kabisa kutokana naweza kusema na ugumu. Tutarajie sana mbinu zaidi.
Fiston Abdul Razak katika nafasi, Fiston Faisal nje. Nafasi ya kwanza ya wazo akipoteza Young Africans.
Ni dhahiri kabisa ilikuwa nafasi ya wazi kabisa kwa Fiston Abdulrazak kwa mara nanda wa timu hii ya Mbeya City tayari aliona hapa leo ni makubwa tayari. Kwa hiyo pengine ni bahati sana kwa vijana wa timu hii ya Mbeya City.
Faisal kusharusha Kibwana Shomari kwa Mukoko Tonombe. Kibwana tena anacheza cross ndani kwa Faisal Salum Abdallah. Off target kwa mara nyingine tena. Nafasi mbili ambazo zinakwenda nje ya lango, moja ikitoka kwenye mguu wa kushoto wa Faisal Salum, ya pili ikitoka kwenye kichwa cha kijana matata kutoka Zanzibar Faisal Salum Abdallah.
Na Fei Toto inaonekana dhahiri kwamba leo atakuwa na siku nzuri sana kwa sababu unamuona tayari nafasi yake.
Kucheza mpira ule, wekwa mpira moja ndani, anacheza kwa mara nyingine tena Harun Mandanda. Doshwa katika uwanja huu dhidi ya Mbeya City hawakupata bao lolote na wakipata sare bila kufungana. Yasin Mustafa katika shambulizi sasa kwa Young Africans. Yasin weka ndani huko, nafasi oh! Michael Sarpong kwenda nje lango kwa Young Africans.
Naam, Yasin Mustafa ndivyo hapo alifanya ile azomata azokita, ametoka nyuma akipanda mbavu ya kushoto na kupiga mpira Sapong.
Wanajipanga upya Mbeya City. Jaribu kupiga shuti la mbali na kwenda nje. Takwimu ya kwanza mpira ambao umekwenda nje. Ya pasi ile Jean Didier kwenda kuchezea ndivyo sivyo. Bakari Nondo Mwamnyeto.
Naam, Bakari kawaida ni makini sana.
Kenneth Kunambe upande wa kulia wa Mbeya City. Na ikiwa tena Kenneth Kunambe jaza cross ndani. Wanakaa imara Yanga. Kato yayo. Pastore Atanas anamfinya mtu wa pili. Jaza cross ndani huko, anakuja kuidhibiti Ticha Mukoko Tonombe, lakini bado anamiliki Mbeya City. Mwiza anasema ni wa kuelekezwa,
Naam.
lakini wakilalamika Mbeya City kwamba walikuwa na umiliki wa mpira, hivyo angeacha kama advantage. Walikuwa na faida ya umiliki wa mpira, na ndio kitu ambacho anakwenda kuhoji kwa mwamuzi Ludovic Charles
Naam, vile vile huku baadhi yao basi ilikuwa ni kwamba alikuwa anajaribu kuondoka.
wa Mbeya City. Kwenda kupambana bado Jean Didier jaribu kumtikisa Lamine Moro, tenga mpira mzuri. Matthew Robert jaribu kuingia kwenye eneo la hatari. Wanakoya mara Young Africans yuko chini bado Matthew Robert, kiungo wa Mbeya City, akiwa anaomba msaada kwa mchezaji mmoja wa Young Africans yuko chini.
Naam, waligongana katika mpira kwa vyovyote yule ni mchezaji Fei Toto.
Faisal Salum Abdallah
Unaona kabisa kwamba walikuwa wamegongana na mchezaji mwenzake wa timu ya Mbeya City wakati katika harakati zile za kuweza kuokoa kumdhibiti mchezaji wa timu ya Mbeya City.
anarushiwa tena Fiston Abdul Razak katika nafasi. Fiston! Goal kick.
Naam, Faridi alifanya jema. Faridi alifanya jema ambaye mpaka hivi sasa ana assist 3 katika kikosi hiki cha Yanga. Alimpasia vizuri kabisa Fiston, lakini ule au guru lake lile
Yasin Mustafa yaza ndani mpira kwa Faisal Salum Abdallah, mpira wake unakwenda nje.
Lakini ni baada ya kuchezwa na hivyo ni kona kwa Yanga.
Ulihitajika kwa Faisal Abdalla Fei Toto. Yasin Mustafa kama kawaida nilikueleza pale awali kwamba anatumia vyema sana nafasi yake, aliupeleka mpira kwake Fei Toto, lakini
Kibwana Shomari amekusha weka ndani, anakamata Harun Mandanda. Kama ni rekodi chukua. Jaribu kucheza nafasi, piga mpira wa chini chini. Wanakaa imara Young Africans, nafasi nyingine. Kenny Kunambi anaupeleka nje.
huyo ndo Kenneth Kunambi, chuma zao la Mbaspo hilo.
Ali Kibwana Shomari kwa nafasi nzuri sana kwa Young Africans, hata cross ndani. Anakamata mda mlango Harun Mandanda unamtoka, anakamata tena. Mzee anasema ni wa kuwekwa chini na kuchezwa kuelekezwa Young Africans. Akichezewa ndivyo sivyo mlinda mlango wa Mbeya City Harun Mandanda na Fiston Abdul Razak.
Naam, ulipigwa mpira ule pale, lakini tayari mikono ya Aaron Mandanda, kijana huyu wa Mwananyamala Ujiji.
Mustafa lakini amekuja kuongezeka. Farid Musa weka cross ndani huku akitafuta Jean Didier dhidi ya Kibwana Shomari. Mwamuzi anasema ni free kick. Amecheza ndivyo sivyo mlinzi wa kulia wa Young Africans. Na ingizo jipya ndani ya wanazambarau Jean Didier.
Naam, Shomari alikuwa anajaribu kuangalia namna gani
Kato yayo amekusha ujaza ndani huku. Anaucheza kwa kichwa na kuutoa nje Babilas Chitembe. Back pass kwa Lamine Moro. Umewekwa mrefu sasa, akimbizana nao Tuisila Kisinda TK Master. Anakuja kuucheza mali sana Babilas Chitembe. Kanzi akienda kupewa heko na Kenneth Kunambi.
mzee wa kasi Tuisila Kisinda, yeye mbio kwake ni kama mwanariadha, labda namkumbuke wakati huo Filbert Bayi, anakimbia kweli kweli, step tu amekutoka na anakuadhibu.
Farid Musa na kona, wakati huku na mbilinge mbilinge. Lamine Moro yuko chini na hodha na mlinzi wakati wa Yanga. Musa Maliki na kona kwa Young Africans. Weka ndani huku inachezwa kwa kichwa na Bakari Nondo Mwamnyeto na kwenda nje. Ni kona nyingine. Bado yupo katika eneo lile Bakari Nondo Mwamnyeto. Wekwa kona ndani huko Lamine Moro. Ameucheza mlinda mlango Harun Mandanda.
Tayari kona ya hatari ilikuwa inapigwa na huyu mchezaji Farid Musa Marik, na ikamkuta Ramin Mo, nani huyu Mukoko Tonombe, kama kawaida yake ndio zake zile, mara kwa mara anaruka namna ile, lakini umahiri wa golikipa
Koko Tunombe. Yasin Mustafa Salum dhidi ya Pastore Atanas. Unasema ni free kick amechezewa ndivyo sivyo Pastore Atanas. Ni mpira wa faida kwa Mbeya City.
unaona kabisa kwamba pengine Mustafa.
Kifua chake kimeutuliza mpira vizuri. Weka tobo maridadi sana ni Fiston Abdul Razak sasa. Amekwenda kucheza foul Babilas Chitembe kuelekezwa Mbeya City.
Naam, matumizi ya nguvu yametumika kwa Babilas Chitembe ambao ndio nahodha timu ya Mbeya City kwa
Akiangalia namna gani ya kuinufaisha Yanga katika eneo hili dakika za mwisho kipindi cha kwanza. Wekwa ndani huko anakuja kucheza Jean Didier. Jean Didier dhidi ya Yasin Mustafa. Jean Didier anajaribu kuingia. Jean Didier amecheza Metacha Boniface Mnata.
Didier raia wa Burundi huyu, unaona kabisa namna gani anajaribu kuweza kuwasumbua mabeki wa timu ya Yanga Mbeya City, lakini hali kadhalika vijana wa timu ya Yanga na wanakwenda vizuri kwa upande wao.
Michael Sarpong anawekwa chini, ni free kick. Ambia kazeni,
Leteni vitu.
bao lipo hapa. Lamine Moro yuko chini tena. Kadi ya njano sasa akienda kuoneshwa Babilas Chitembe. Hii ndio mwana kulitafuta maana kulipata. Babilas Chitembe kwenda kuoneshwa kadi ya njano. Hii ni the better of the captains.
Sapong amejaribu kumlobu kwamba anaona kabisa huyu.
Na unyunyiza ndani huku nafasi na kwenda kucheza diving header lakini anaukosa. Naam, zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Faisal Salum Abdallah kwenda kuingilia mchezo ule na anachezewa foul, sema ni free kick kuelekezwa Mbeya City.
Kenneth Kunambi kamchezea ndivyo sivyo mchezaji Faisal Salum. Feitoto, matumizi ya nguvu, naona tayari mkono wake wa kushoto ulikuwa umekwenda katika kiuno cha
Wanapoteza umiliki wa mpira. Faisal Salum kwa Yanga sasa, penyeza pasi moja nzuri kwa Fiston Abdul Razak. Bado nafasi tena kwa Michael Sarpong, GM Goal Machine. Michael Sarpong anagusa mguso wa thamani mno katika nafasi ya ulinzi wa Mbeya City kuinusuru dhidi ya wananchi.
Ni tayari kabisa akaipiga mpira katika 18.
Farid Musa penyeza chini chini, anakaa imara. Kato Yayo ameutambaliza chini. Thabit Kato, goal kick.
Alijaribu kucheza kona fupi Kato, baadaye akarudishiwa mpira, lakini guu lake la kushoto alikulenga goli na ukatoka nje kabisa nyavu ile.
Akienda bench Kato Yayo na Juma Luis Yondanda akiingia kuchukua nafasi yake. Kibwana Shomari weka ndani kwa anakwenda Harun Mandanda anaupaka mafuta. Jean Didier ameutambaliza kwa Juma Luis Yondanda, sasa anakwenda kulala Yasa Boy, lakini bado tayari iondoka sawa sawa. Alikwenda kulala kwa mguu wake wa kushoto Yasin Mustafa Salum.
Lakini Kibwana yeye amekuwa mzuri sana kwa kupandisha mashambulizi mbele, ili ndio hatari ile kuwepo katika lango la timu ya Mbeya City. Sarpong aliupiga mpira, Sarpong alikuwa
Wanakaa imara Mpoki Mwakinyuke. Control inamkatalia Jean Didier. Wanachukua umiliki wa mpira tena Mbeya City na wanaugawa kwa Faisal Salum. Penyeza pasi ile sasa kwa GM Goal Machine Michael Sarpong. Weka cross ndani, anacheza Harun Mandanda na anachezea madhambi, ni free kick.
Michael Sarpong amekuwa mzuri sana katika kuwasumbua baadhi ya mabeki wa timu hii. Amekuwa akikimbilia mara kwa mara katika winga huku ya kulia na kuweza kupiga mipira ndani ya 18, lakini juhudi ya Aaron Mandanda tayari alikuwa amekwisha kabiliana na Fiston.
Deus David Kaseke Mwaisa Mtumbadi akiwa anaingia kuchukua nafasi ya Faridi Musa Malik.
Naam,
Mara ya mwisho kwa Yanga kucheza katika uwanja wa Sokoine ilikuwa ni dhidi ya Ihefu katika mchezo ambao umechezwa Disemba 23 na Deus Kaseke alifunga bao dakika ya 13. Mwaisa katika nafasi, anakaa imara Babilas Chitembe na kichanja mbuga akichezewa madhambi pia.
unaona kabisa Bakari Mwamnyeto alikuwa anajaribu kutaka kuvuka mstari wa kati. Wakati huo tayari mchezaji wa timu ya Mbeya City alikuwa amekwisha mchezea kwa nyuma
GM Goal Machine Michael Sarpong yeye dhidi ya Babilas Chitembe ameugusa, lakini bado anamiliki. TK Turbo Master Tuisila Kisinda jaza cross ndani huku kuja kucheza vizuri sana Kenneth Kunambi na kutoa nje na kurusha kuelekezwa Mbeya City. Unapigwa msako hapa na wananchi. Kaseke kwa Yasin Mustafa, Fiston Abdulrazak, Kibwana Shomari umekataa mpira na unakaa imara Mbeya City kupitia Mpoki Mwakinyuke.
kumpeleka mipira kwake. Sasa anaingia Ditram
Ditram Adrian Nchimbi kuchukua nafasi ya Fiston Abdulrazak. Dakika 74 zimemtosha kuvaa jezi kwa mara ya kwanza ya Young Africans katika mchezo wa VPL.
katika michuano ya CHAN. Huyu ni Ditram Nchimbi. Anakwenda kuonywa
Anaucheza kuanzisha sasa kwamba haya, huo tayari umekwisha anzishwa, cheza. Herbert Lukindo akiingia kuchukua nafasi ya Hamid Thabit, mchezaji mwingine wa zamani ambao kama ilivyokuwa kwa David Mwasa akicheza katika nafasi ya ushambuliaji, akiingia kuchukua nafasi.
mandhari au ya uwanja kwa upande wa timu hii ya Mbeya City kuweza kuonana vizuri na wachezaji wenzake. Piga Lukindo anaweza akakiongeza.
Weka mpira moja ndani kuna kwenda nje. Cha Boniface Mnata kwa jaribio la mpira wa kutenga.
Sababu zimekataa za Lamine Moro. Ditram Nchimbi kwa Michael Sarpong, tenga pasi ile kwa Kaseke. Mwamuzi anasema hakuna kitu, ameuma meno. TK Turbo Master Tuisila Kisinda kwa Ditram Adrian Nchimbi Duma. Anaingia Tuisila Kisinda, unacheza unatolewa nje, ni kona. Ludovic Charles ameuma meno na ulimi akiweka kando. Hakuna tuta.
Anasema hapana.
Jukumu la kona kwa Yanga. Jaza ndani huku, unaparazwa kichwa lakini unakwenda nje. Inakuwa ni goal kick.
Na ni dhahiri kwamba kuingia kwa Deus Kaseke na Ditram Nchimbi huenda kuleta mabadiliko katika upande wa timu ya Yanga.
Kushaanza mkoko kwa Lamine Moro. Idadi ya wachezaji wa Yanga katika eneo la Mbeya City inazidi kuongezeka. Mwamuzi anasema ni foul. Amechezewa ndivyo sivyo Michael Sarpong, na tayari wachezaji wa Mbeya City wamekwenda kumzonga mwamuzi Ludovic Charles.
Naam, ni dhahiri kwamba vijana wa timu ya Mbeya City sasa wanaonekana utulivu unapungua kwa sababu hawana sababu ya.
Na tayari wachezaji wa Mbeya City wamekwenda kumzonga mwamuzi Ludovic Charles.
Naam, ni dhahiri kwamba vijana wa timu ya Mbeya City sasa wanaonekana utulivu unapungua kwa sababu hawana sababu ya kuweza kumzonga kwa sababu sio penalti, ni nje ya penalti, kwa wanapaswa tu kujipanga vizuri.
Ni kusukume.
Mwamuzi.
Purukushani bado zinaendelea. Kadi ya njano nyingine ikionyeshwa kwa Matthew Robert. Kwa vinara wa VPL. Faisal anauacha Kaseke, anakamata mlinda mlango Harun Mandanda. Mwisho Yanga kushinda kwa bao zaidi ya moja dhidi ya Mbeya City katika uwanja huu ilikuwa ni Disemba 29 mwaka 2018. Nafasi nyingine tena hiyo kwa Deus Kaseke. Ni Mwaisa Mtumbadi. Mwamuzi Ludovic Charles anasema weka kati. Ilikuwa dakika ya 86 Dar es Salaam kupitia Lamine Moro. Yanga wakipata ushindi dhidi ya Mbeya City. Sasa ni 84. Zimepungua dakika mbili tu. Wananchi wakitakata katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Uliparaza kichwa ukamkuta mwenye mji wake wa Mbeya, Deus David Kaseke Mtumbadi. Bao la kwanza la Yanga, bao makopa kopa ya Valentine. Sokoine Stadium. Pastor hebu kuchapa kofi kumtafuta Juma Aloisio, unawekwa chini chini, unatambalizwa, bado unapigwa mpira chini, kubatiza ule mpira. Poki Mwakinyuke anaocheza na kupeleka nje na kuwa ni goal kick.
Naam, timu hii ya Mbeya City kama nakumbuka aliwahi kupita chama la wana. Hilo ndo bao la Deus Kaseke aliofunga, lakini tayari beki wa timu hii ya Mbeya City alikuwa mpira kwa umekwisha vuka tayari, yeye ndio akakwenda kuokoa mpira pale. Mwamuzi akasema kati, ndio mambo hivyo.
Deus David Kaseke akiandika bao lake la tano katika VPL. Unajazwa ndani huku, bado mwamuzi anasema ni penalty. Mwamuzi Ludovic Charles anasababisha wachezaji wa Yanga wamzonge hapa baada ya kufunika mkwaju wa penalty. Dakika ya 92. Dakika ya 92. Yasin Mustafa Salum ni dhahiri wa shairi, mpira umegusa katika mkono wake wa kulia. Hakuna shaka kati ya hilo. Yasin Mustafa Salum akiwa kwenye eneo la penalty, mpira unachezwa na mkono wake, wakitafuta sare ya tatu mfululizo Mbeya City.
Lakini wakitaka kuwapa Yanga sare ya pili mfululizo. Ana kazi ya kuomba Mungu Kenneth Kunambi.
Chuma.
Tazama penalty hiyo, kumezisima kidogo. Pastori Atanas! Ni yeye! Ni yeye Pastori Atanas! Maziwa ya wananchi yanatiwa limao hapa katika uwanja wa Sokoine. Limenyanyuka vibe la watu wa jiji la Mbeya. Wana kama kumwanya Mbeya City. Wanatibua mipango. Mpira wa kunawa wa Yasin Mustafa Salum. Pastori Atanas anakwenda kumpa mateso ya Kivalentine. Mlinda mlango Metacha Mnata. 1-1. Anakwenda kurusha Mpoki Mwakinyuke. Hii ni dramatic draw. Ni dramatic draw katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Wanakoma kumwanya, wanakamata msuli wa wananchi hapa. Akienda kumshukuru Mungu Matthew Robert, Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi, licha ya kufunga bao dakika 84, lakini wanaoshangilia mwishoni ni Mbeya City baada ya kubakisha alama moja. Matias Wandiba. Full time Sokoine Stadium, Mbeya City wana Zambarau 1, Young Africans vinara wa VPL 1. Bye bye na wakati mwema.